Leo tunazungumzia tabia za mwanamume ambaye si mwaminifu. Utamjuaje? Kuna viashiria vingi ambavyo vitakufanya umgundue mapema sana mtu akiwa ameanza tabia ya kutokuwa mwaminifu. Kupitia video hii utakwenda kuchunguza na utakwenda kujifunza mambo ambayo yatakusaidia kujiweka nafasi yako. Je, kuna mtu anakudanganya au kuna mtu ambaye wewe unamdanganya? Kwa kuanza kabisa, tunazianika zile tabia ambazo wengi wetu, hususan kwa upande wa wanaume, watu ambao wapo kwenye ndoa wakianza kuwa sio waaminifu, wakianza kushindwa kuishi uaminifu kama walivyoanza huko mwanzoni. Walio wengi wanapenya njia, na akishapenya njia kuacha njia kuu, kuna viashiria vinaonekana, kuna vitu vinajionyesha, kuna dalili zinaonekana, na hizo dalili ndizo tunazoongelea siku ya leo. Dalili namba moja, mtu akianza tabia au mwanamume akianza tabia ya kutokuwa mwaminifu, anakuwa sana makini na simu yake. Anakuwa makini sana na simu yake. Na maana gani? Akipigiwa simu huwa mara nyingi anajitenga sehemu au anahakikisha kabisa anakaa mbali na nyumbani ili kila anachokiongea kisisikike. Huyu mtu hata akiwa amesahau simu, yuko bafuni na simu huku inaita, kuna mara zingine wengi wanadiriki kutoka bafuni akiwa na povu za sabuni, anakuja kuchukua simu kwa sababu anaamini kwenye simu hakuna usalama. Ni rahisi sana wewe unaishi naye kumtambua kwamba huyu tayari ameanza kunidanganya, huyu tayari ameanza kushindwa kuwa mwaminifu. Simu yake huwezi kuijua password yake, simu yake huwezi kujua, na hata kama mkiwa mmelala, kuna wakati anapigiwa simu wakati usiofaa, muda ambao watu wamelala. Mtu ambaye ameoa amelala na mke wake, unaona simu zinaingia, na hizo simu anapotaka kuzipokea anahakikisha usalama upo. Ina maana anakuangalia ikiwa mwenzi wake umelala hauna habari, aidha anaweza akatoka kitandani akaenda mahali akajificha hata bafuni ili aweze kuongea, kwa sababu anaamini hakuna usalama. Anaanza kuwa na tabia ya kuchukia yote aliyoyapenda huko mwanzoni. Na ni kipi kitadhihirisha mambo hayo? Zamani alikuwa anakusifia, ukivaa nguo nzuri anasema mke wangu umependeza, ukifanya jambo anasema mke wangu unaweza. Lakini wakati huu utaona kimya, hata kama ukifanya jambo zuri hawezi kukusifia. Gundua kwamba kuna mabadiliko. Anza moja kwa moja kushakia jambo hilo, kwa sababu sio kawaida. Mnakuwa na project za pamoja kama familia, lakini wakati huu mwanamume akianza kuwa sio mwaminifu, project zote za pamoja zinakuwa hazimuhusu. Anakuwa anajitengenezea za kwake yeye kama yeye binafsi. Zile zote ambazo mlikubaliana zinakuwa hazimuhusu kabisa, hazijui na hataki kuzijua kabisa. Kuna chakula alichokuwa anakipenda, Kuna wakati mlikuwa mnakaa mnasikiliza mziki fulani. Kuna wakati mnakaa kwenye TV mnatazama filamu, movie fulani. Lakini kipindi hichi kila kitu alichokipenda atakichukia. Kisa tu amepenya njia, ameenda njia ya mkato. Ina maana njia iliyo halali ni njia ya yeye kuwa mwaminifu. Lakini kwa sababu inawezekana ameingiwa na tamaa, amepenya njia, na hizi ndizo tabia ambazo utakwenda kuziona ukiwa unachunguza na ukiwa makini. Baada ya hapo huwa anapendelea sana vitu vinavyomfurahisha yeye. Hafanyi kitu kwa kuwafurahisha wote wawili, anafanya kitu kwa furaha yake yeye mwenyewe. Ukiona tabia hii, kaa makini sana, chunguza. Kuna jambo linaendelea. Kuna jambo ambalo haliko sawa linaendelea katika mahusiano hayo, katika ndoa hiyo. Namba tatu, tunaona dhamira yake inamsuta, anakuwa hana amani kabisa. Unajua, mtu akifanya jambo baya, dhamira haimdanganyi mtu. Dhamira ni yani, huwa inaongea ukweli na moyo wa mtu. Sasa ikiwa moyoni unajua ukweli na huku machoni unayodhihirisha ni uongo, moyo unakusuta, nafsi yako inakusuta, inasema ndugu yangu, mbona ninachokijua sio hiki unachokiongea. Utaona viashiria. Kitu cha kwanza ambacho utaanza kukiona, ukimuuliza swali anakuwa yuko mbele, yuko nyuma, anakuwa namna ya kujitetea, anakuwa namna ya kukulaumu. Ina maana ni mtu ambaye ukimwangalia kabisa usoni kuna viashiria vya kuna kitu ambacho kinatendeka, kile kilicho moyoni na kile anachokitamka haviendani kabisa. Kama unavyojua, njia ya uongo ni fupi. Mtu akiwa katika maisha haya ya kutokuwa mwaminifu huwa ni mwepesi sana wa kusahau. Jana alikuambia kwamba alikuwa na rafiki yake fulani, anataja kabisa na jina, lakini leo ukimuuliza anakuambia sio huyo, alikuwa rafiki fulani. Ni mtu ambaye ni mwepesi wa kusahau, kwa sababu anachokiongea nafsi yake inamsuta, sio kitu kutoka moyoni. Moyoni kuna jambo lingine, lakini hapa machoni anadhihirisha kwamba moyo unaongea na macho, unaongea na uso wake, kumbe ni vitu viwili tofauti. Namba nne, anajifanyisha sana tabia ya kupoteza poteza pesa. Oh, mara nimeibiwa pesa. Oh, mara pesa zangu sijui niliacha pesa. Kumbe huku ni kamchezo ambako anakufanyia ili usiweze kujua matumizi yake. Ukisachi kwenye nguo zake utakuta bills, matiketi, tiketi za migahawa, utakuta tiketi za hotel, utakuta tiketi kibao ambazo wewe huzijui, wewe kama mke wake hujui zilinunulika lini, hujui hii hoteli alilala hoteli lini, hauna taarifa yoyote. Gundua kwamba ile pesa yeye anayosema anaibiwa, hizo ndo risiti ambazo pesa yake inakoelekea. Mara nyingi anakuwa msafi akirudi nyumbani kwa kuficha maovu yake. Utamkuta ananukia perfume nyingine ambayo sio harufu yake. Kama unavyojua hotelini, hoteli za kishua kila kitu kipo. Mtu ametoka nyumbani ananukia harufu hii, anaporudi anakuwa ananukia marashi mengine. Kaa makini uchunguze ni jambo gani linaloendelea hapo. Na akirudi nyumbani anakuwa na haraka haraka ya kuingia bafuni kabla ya kufanya jambo lolote, anaenda kuoga, alafu baadaye ndo anakuwa yuko huru, anajisikia sasa yuko sawa. Anachokifanya, anapoteza ushahidi, kwa sababu ni mtu ambaye anajishakia kwa kitu alichokifanya. Amekuwa katika mambo ambayo si mambo mazuri, Kwa hiyo kwa kupoteza ushahidi, anakuja amewekewa chakula mezani, anasema ngoja niende kwanza niwahi ili niweze kupoteza ushahidi. Akiwa na gari huyu mtu ambaye ameanza kuwa na tabia ya kutokuwa mwaminifu, utamuumbua haraka, kwa sababu mara nyingi mtu akiwa na gari na akianza tabia hii ya kutokuwa mwaminifu, kuna muda anatumia gari yake kwa mambo yake. Kwa hiyo utakuta mara viti, kiti kiko tofauti na kawaida yake. Ukichunguza kwenye kiti kuna marashi mengine mapya ambayo wewe hujawahi kuzoea, hujawahi kuyasikia. Ukinusa unasikia kwamba hapa kulikaa mtu ambaye ana harufu ya marashi mengine tofauti ambayo nimezoea mme wangu. Kile kiti cha abiria kinakuwa tofauti na kawaida yake. Aidha kinaweza kuwa kimesogezwa sana nyuma, aidha kinaweza kuwa kimesogezwa sana mbele. Hizo zote ni ishara. Na ukichunguza mileage za gari yake zinakuwa zinapanda mara kwa mara, kwa sababu huwa ana trip ambazo hazina mpangilio, kwa sababu tayari amekuwa katika mambo ya kutokuwa mwaminifu, anafanya mambo yake kupitia gari. Nimesema akiwa na gari, maana kuna wengine sio waaminifu lakini hawana magari, wanafanya kwa njia zingine. Hii inaongelea haswa kwa wale ambao wana magari. Nafikiri unanielewa. Siku zote anajifanya kusingiziwa. Ni mtu ambaye ana sababu nyingi. Oh, mara ile, mara ile. Na mkikutana na marafiki, kila mtu ana mke wake, mkianza mada ya kutokuwa mwaminifu, mara nyingi yeye anakuwa anajifanya kwamba anatetea wale wanaume ambao sio waaminifu. Kuna sababu ya wao ndio maana sio waaminifu. Anatoa na sababu kwa nini sio waaminifu. Ni kana kwamba anawatetea fulani, ni kana kwamba anashindwa kuwa na maamuzi, lakini tu anachangia mada. Hawezi kusema kutokuwa mwaminifu ni vibaya au vizuri. Hawezi kutoa hayo maamuzi. Ni mtu ambaye anachangia tu kusema kwamba, na mara nyingi anawatetea wale wanaume ambao sio waaminifu, akitoa na sababu zake.